BKT Online TV.
Tuanze.
Kwa majina naitwa Saula Bechumira, ni daktari, niko ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ninashughulika na uratibu wa kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza.
Sawa, nini lengo na dhumuni la semina hii labda?
Semina hii kwanza ni mshukuru shehe wa mkoa ambaye ametualika. Tumekutana na hadhara hii kuja kuwapa elimu kuhusiana na udhibiti wa hayo magonjwa yasiyoambukiza.
Sawa, unahisi ni umri upi labda kwa upande wa kina mama ambao uko kwenye hatari zaidi kuweza kupata magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza?
Magonjwa yasiyoambukiza ni mengi na karibia kila mtu anaweza akapata haya magonjwa. Umri wowote ule anaweza akapata magonjwa. Kuna magonjwa mengi yasiyoambukiza. Kwa mfano, kuna magonjwa ya shinikizo la juu la damu, kuna magonjwa ya kisukari, kuna magonjwa ya selimundu au sickle cell, kuna magonjwa ya njia ya hewa, kuna magonjwa ya saratani. Haya magonjwa hayabagui, awe baba awe mama, na katika umri wowote ule anaweza akapata haya magonjwa yasiyoambukiza.
Labda elimu hii ambayo pengine imetolewa inaweza kusaidia nini, yaani inaweza kusaidia nini pengine?
Elimu hii tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo elimu tuliyokuwa tunaitoa hapa, tunasisitiza jamii kuweza kuchunguza afya zao mapema kabla ya kuanza kusikia dalili za kuugua na kwenda kupata elimu mapema ili kuweza kuzuia haya magonjwa yasiyoambukiza kuliko kuanza kuyapata na kwenda kutibiwa. Kama tulivyoona, magonjwa mengi ni hatari na yanatibiwa, pengine wale waathirika wanakuja katika kuchelewa. Kwa hiyo kama mtu amechelewa, wakati mwingine matibabu pengine yanaweza yasilete matokeo mazuri au anatumia gharama kubwa. Kwa hiyo ndo tunahamasisha jamii kwamba tulenge kwenye kinga kuliko kuja kusubiria tiba.
Tupe wito wako kwa jamii sasa kwa semina hii kwa ujumla.
Kama nilivyosema hapo mwanzoni, tunaishauri jamii isisubirie kusikia kwamba leo nina matatizo ya kiafya ndo naenda sasa hospitalini. Tujizoeze mara kwa mara, angalau unatenga muda wako hata mara mbili, mara tatu, mara nne kwa mwaka, unafika kwenye vituo vya tiba, unaenda unachunguzwa, unapimwa. Kama una shinikizo la damu utaambiwa kwamba una shinikizo la damu na liko katika hatua gani, ni dawa gani utaweza kutumia, madaktari wanajua. Au kama una saratani wataweza kugundua kwamba una saratani gani na iko katika hatua gani na ni matibabu gani yanahitajika. Kwa hiyo unaweza ukapona mapema. Au pengine hujapata ugonjwa mwingine, watakupa ushauri na ushauri ukiuzingatia, basi utakuwa umejiepusha na kupata hayo magonjwa yasiyoambukiza.
Hapo unaniona?
Hapo hapo.
Tuanze kwa majina, shehe.
Naitwa Bashari Kidaya, ni mtaalamu wa mionzi tiba, lakini pia mtaalamu bingwa wa afya ya jamii kutoka idara ya saratani, hospitali ya rufaa ya kanda Bugando.
Pengine labda tuambie umuhimu wa elimu hii kwa jamii, labda pengine yaani inaleta manufaa gani?
Ya huwa tuna utaratibu wa kutoa elimu ya saratani kwa jamii. Lengo ni kukuza uelewa wa watu kuhusu ugonjwa huu wa saratani, lakini pia kuwasaidia hasa namna gani ya kujikinga na ugonjwa huu wa saratani. Kama tunavyofahamu au tunavyoona sasa hivi ugonjwa huu umekuwa ukiongezeka. Kwa suluhisho pekee ni watu kuwezeshwa kujua jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa huu.
Mwitikio ukoje katika watu kuja kupima labda magonjwa kama haya ambayo sio ya kuambukiza?
Ya so far kwa sasa hivi mwitikio bado ni uko chini sana, sababu Tanzania wengi tumezoea mpaka tuumwe ndio tufike hospitali. Ya ndio maana tunakuja kutoa elimu hii ili watu waje kufanya uchunguzi wa awali kabla mtu hajaona dalili za ugonjwa aje hospitalini ili aweze kama ugonjwa ukiwepo agundulike katika hatua ya mwanzoni ambayo ni rahisi zaidi kutibu, lakini pia gharama za kutibu ugonjwa inakuwa ni ndogo, tofauti na unavyochelewa kuja katika ugonjwa ukiwa ushasambaa. Kwanza ugonjwa unakuwa hautibiki ukaisha, kwa maana ya ugonjwa hatapona kabisa, lakini pia gharama za matibabu zinakuwa ni kubwa sana kwa mgonjwa na wengi wanashindwa kumudu gharama.
Kumekuwa na changamoto kubwa sana upande wa vijijini. Ni vipi huko mnawafikiaje? Kwa sababu huku wa mjini anaweza kawa na uelewa kidogo. Vipi kuhusiana na upande wa huko vijijini?
Ya program zipo za kuwafikia watu wote wa mjini na vijijini, ikiwemo kutumia media, kutumia vyombo vya habari, lakini pia tunakuwa na ratiba mbalimbali kama siku za matukio, siku ya kansa duniani, siku ya kansa za watoto, tunakuwa tunafanya mawilayani huko na kuweza kuwafikia watu wa vijijini. Kwa so far program zipo, na kwa changamoto pia ya fedha inaweza ya kuhamisha tu ya matukio mara kwa mara kama ilivyo ya mjini, lakini tunajitahidi kwa kiasi chake kadri ya uwezo uliopo tunafanya pia kwa watu wa vijijini.
Okay, nina swali kuhusiana na hiki ambacho umekielimisha kwa siku ya leo. Kuna changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza mara nyingi kwenye jambo hili. Je, ni kundi lipi ambalo hasa linaathirika kwa asilimia kubwa?
Ya, kwa sasa hivi sasa ni wakina mama kwa maana ya miaka 30 mpaka 50 hapa ndio wamekuwa waathirika wakubwa kwa ugonjwa wa saratani. Lakini kadri muda unavyokwenda pia trend inabadilika. Sasa hivi pia tumeona mpaka miaka 20, 22 tunapata kansa shingo ya kizazi. Lakini pia kuna kansa za watoto kama tulivyosema, mtoto chini ya miaka 18 anapata pia saratani. Kwa hiyo kwa sasa hivi ugonjwa huu umesambaa kwenye makundi yote au rika zote na jinsia zote. Kansa, ubaya mkubwa wa kansa haichagui, kila mtu anaweza kupata saratani. Ndio maana pia elimu pia tunalenga kwa watu wote ili kila mtu aweze kuwa kujikinga na ugonjwa huu wa saratani.
Na upi wito wako kwa jamii kwa kumalizia?
Kwa kumaliza, nini wito wako kwa jamii?
Ya kuzidi kuisii jamii kufika hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa awali. Tunasema kwamba uchunguzi wa awali unaokoa maisha. Hii utaratibu wa kusubiri mpaka mtu kapata dalili, mara nyingi kweli matokeo yanakuwa sio mazuri. Lakini pia kwenye vikundi vyenu, kwenye jamii zetu kama hapa leo maustadhi ametuita. Kwa sisi tupo very available pale Bugando, swala tu la kuongea na uongozi wa Bugando ili kuweza kutuma kuja kutoa elimu. Leo tuko hapa msikitini, tunatamani kesho tuwe mahali pengine kanisani, tuwe msikiti mahali pengine, vikundi vya vikoba, vikundi vya bodaboda, vikundi vya mamalishe, ili watu waweze kupata hizi elimu iweze kuwasaidia kujikinga na ugonjwa huu wa saratani.
Sawa, twende.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hajat Fatuma Hussein ni mwenyekiti wilaya Ilemela. Kwa kweli swala hili na somo hili tulipata kwa madaktari wetu ni swala ambalo liko ndani ya maradhi yetu sisi binadamu, na aliotuambia hawa kina mama na madaktari wetu ni halali tuyatafakari, tuweze kuhamasishana fulani fulani, kina mama tuna moja mbili tatu, somo tulipata ni moja mbili tatu, kwa sababu ni wengi sana wanawake ni wabovu, wanawake wengi ni wabovu, wagonjwa saratani, figo. Mimi mwenyewe hapa ni mbovu wa figo, lakini nimefarijika sana kwa aliyotufanyia shekhe wetu. Kwa hiyo namshukuru sana Shekhe Hassan Kabeke kwa somo aliyotuletea hawa madaktari kuja kutupa somo, katuamsha akili zetu kiufahamu ili tuweze kujielewa na tujitafakari, kwa sababu tusipojitafakari maradhi yanazidi. Unakuta mtu anakufa ghafla, hajui kinachomuunguza ni nini, kumbe ni maradhi tulionayo mwilini, tunatembea nayo hatuelewi. Lakini alilofanya Sheikh Kabeke, shehe wetu wa mkoa, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, amefanya jambo la maana mahususi na zuri, anajitahidi sana kutuhamasisha. Sasa kama hivyo ametuletea madaktari, wametufanyia jambo zuri, kwa sababu tulikuwa hatuelewi, wengine hawajui kwamba wanaumwa figo linatokana na nini, saratani inatokana na nini, wanasikia tu kwenye mataarifa. Lakini hawa madaktari mashallah, Mwenyezi Mungu azidishie kheri, walioyafanya ni mambo mazuri sana, wametuelimisha na fahamu tumezipata na tumeamka. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie kheri kina mama, tuweze kuwa na sisi miongoni mwa madaktari hao, na sisi tuwe madaktari wa chinchini huku kuweza kuwaelimisha wenzetu mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kwa sababu upande wa pili pia mimi ni balozi alafu mwenyekiti shina. Kwa hiyo nitakuwa napita katika wananchi wangu, tunazunguka, tunaeleza hili, tunaeleza jamani, kuna moja mbili tatu tulipata mkoani kwetu BAKWATA mkoa wa.
Sawa, anza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa ba'd. Kwa jina naitwa Suluhu Salum, ni Sheikh wa kata Kirumba, lakini vile vile nimekuwa ni mgeni rasmi katika uzinduzi huu, uzinduzi ambao kuelekea mwaka mpya wa Kiislamu. Yako mambo mengi sana ambayo viongozi wetu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza wameyaweka katika utaratibu, na utaratibu ni mzuri sana ambao ndani yake ni mambo matano ambayo yamezungumziwa kuelekea katika mwaka mpya wa Kiislamu. Kuna swala hili ambalo Sheikh wetu wa mkoa na ofisi ya mkoa wa BAKWATA Mwanza imelifanya ni jambo jema kabisa, na huu ni ubunifu wa hali ya juu kabisa, kuwaleta madaktari ambao madaktari bingwa ambao wanakuja kuzungumzia habari ya saratani ya kizazi na upande wa titi. Akina mama na pamoja na akina baba na waumini kwa ujumla wamefaidika katika jambo hili. Kuna baadhi ya watu wengine walikuwa hawajui, hata wanaume sisi baadhi yetu tulikuwa tujui kwamba inawezekana mwanamume akapata saratani ya matiti. Kwa hiyo tumejifunza katika masomo haya na haya tutakwenda kuyafanyia kazi, na hawa waliopo wote katika mkutano huu wa kujifunza na wenyewe watakwenda kuyafanyia kazi, kuwapa waumini wengine Waislamu na hata wale ambao si Waislamu jinsi gani ya kuweza kugundua saratani ya matiti na saratani ya kizazi, waende wakapime. Lakini vile vile ni kuhamasisha katika makundi, kuhamasisha katika jamii, kuhamasisha katika misikiti kwamba hali sio nzuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine hawajui saratani ni nini na inaweza ikampata nani na kwa umri gani. Lakini vile vile hata wanaume sisi tumegundulika kwamba wanaume wanaweza kupata saratani ya titi. Kwa hiyo haya ni miongoni katika mambo ambayo tunakwenda katika mwaka mpya wa Kiislamu. Leo hii yamezinduliwa na alhamdulillah, Waislamu wengi wamefarijika, wamefurahi sana kwa jambo hili ambalo ni adhimu kabisa. BAKWATA hii ni BAKWATA ambayo jitambue, badilika, acha mazoea. Ina ubunifu mkubwa sana. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 7, lakini ndio jambo ambalo limeanza kuelekea mwaka mpya wa Kiislamu. Yani albimana kwamba ni uzinduzi. Uzinduzi ni jambo ambalo la kuweza kuelekeza Uislamu hata wale ambao kuwa si Waislamu kwamba ni mambo gani ambayo yatafanyika hasa katika kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo na washukuru sana viongozi wetu wa mkoa, lakini na Waislamu kwa ujumla ambao wamejitokeza katika siku ya leo katika hali ya kuweza kuzindua jambo hili. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, leo mwezi 24 Dhulhijja kwa maana ya mfunguo tatu 1445 ikiwafiki tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Siku hii ya leo tumefanya jambo kubwa, nalo si jingine ni jambo la uzinduzi wa wiki ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu 1446. Kama mjuavyo, Uislamu unayo kalenda yake. Pamoja na kwamba tunaitambua, tunaithamini, tunaiheshimu kalenda ya miladia, kwa maana nakusudia kalenda hii ya Januari, Machi, yani tunaitambua na tunaiheshimu, kwa maana tunaiita miladia. Ni kalenda inayotokana na toka kuzaliwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Lakini Uislamu pia unayo kalenda yake inayoitwa Hijiria, ambayo ndiyo ina Muharram, ina Safar, ina Rabi' al-Awwal na kadhalika. Kwa maana ya kwamba kalenda yetu inaanza toka alipofanya hijra, alipohama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Makka kuhamia Madina. Tarehe ya kalenda yetu ni ndefu namna ilivyoanza, lakini mwaka huu tunaokwenda na 45, sasa tunakwenda kuingia 1446. Kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, ukisoma kwenye madhumuni yake, kipengele namba 11 kinaelezea kazi za BAKWATA. Moja ya kazi zake BAKWATA, nadhani ni ibara ya 9 kipengele namba 11 inaonyesha kazi za BAKWATA ni kusimamia na kuandaa sherehe za Eid al-Adha, Eid al-Fitri, lakini sherehe za mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa maana ya Maulid, lakini na sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu. Mwaka mpya wa Kiislamu kwa mujibu wa kalenda unaingia mwezi wa mfunguo 4 kwa maana ya Muharram. Kwa maana hiyo Sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tulikubaliana katika vikao vyetu kwamba tuwe na maadhimisho ambayo tunayafanya kila mwaka, lakini mwaka huu yamekuwa makubwa ya aina yake na yana ratiba ya wiki nzima. Maandalizi yake ni wiki nzima, na baada ya wiki nzima tuna mambo yataendelea kuanzia tarehe 1 mpaka mwezi 10 mfungo 4. Leo ilikuwa ni shughuli ya dua ya ufunguzi na kupandisha bendera ya BAKWATA. Kupandisha bendera ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na hii tunafanya mara zote kwenye shughuli hizi kubwa. Basi ile siku ya kuzindua huwa tunaipandisha ile bendera ya BAKWATA, na tumefanya dua kwa maana ya kuwarehemu waasisi wa BAKWATA toka ilipoasisiwa BAKWATA tarehe 17 mwezi wa 12 1968, wale walioleta fikra ya kuanzisha BAKWATA wakaianzisha BAKWATA wakatengeneza katiba. Wale tumewaombea Mungu kwa sababu wametuachia chombo muhimu, chombo madhubuti ambacho kinaendelea kuusimamia Uislamu wa Tanzania kwa uzuri na kwa heshima iliyotukuka. Lakini tumepata fursa ya kuombea mamufti waliotangulia, Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, Sheikh Isa bin Shaabani Simba. Lakini tumepata fursa ya kuombea mashekhe wa mkoa wa Mwanza waliotangulia, akiwemo Sheikh Amini Abdallah, Sheikh Salum Hassan Fereji na mashekhe wengine kina Sheikh Amiri Maftaha, kina Sheikh Kasim Waladina, kina Sheikh Hamisi Khalfani, kina Sheikh Idi Uledi na wengine wengi. Tumewaombea Mungu leo hapa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Mbugani jijini Mwanza. Tumefanya shughuli hiyo, lakini sanjari na hilo tumeona Uislamu ni dini inayoshughulika na mwili na roho. Mbali ya kupata dua, kufungua shughuli yetu kwa dua, tumeona tushughulike pia na mwili. Tumeshughulika na mwili kwa kuwaleta madaktari. Nitumie nafasi hii kumshukuru mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza, kushukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza imetuletea mtu madhubuti kaja kutufundisha leo kuhusiana na jambo kubwa, ugonjwa wa figo na fistula wa baadhi ya Waislamu wanawake na wanaume. Tumeweza kuelimisha vizuri juu ya magonjwa hayo mawili, lakini pia tumepata wataalamu kutoka hospitali yetu ya rufaa ya Bugando. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana uongozi wa Bugando, mkurugenzi wa Bugando, lakini kiongozi wetu Dr. Masalo ambaye anasimamia kitengo kile cha kansa, katumia madaktari hapa wametufundisha juu ya kansa ya shingo ya kizazi. Kina mama zetu wamefahamishwa kwa uzuri, tumefahamishwa kansa ya matiti na kansa aina mbalimbali. Kwa maana hiyo, Uislamu ni dini inayoshughulika na roho pamoja kushughulika na mwili. Kwa katika siku ya leo ya uzinduzi wa shughuli zetu tumeanza kwa mambo hayo. Baada ya hapo tumetoa ratiba sasa. Tumetoa ratiba ya tarehe 1 leo mpaka tarehe 7. Kwa hiyo Mungu akijalia, kuanzia leo tarehe 1 misikiti yetu ya BAKWATA mkoa wa Mwanza itaanza mihadhara mbalimbali, mafundisho mbalimbali kuelezea tarehe hii ya Kiislamu, hijra ya Bwana Mtume, kuhama kwake, lakini falsafa ya hijra, yani fundisho linalotokana na hijra ya Mtume, tunajifunza nini? Je, kuhama ni kule kuhama Mtume tu alipohama Maka kuhamia Madina, bali hijra itutoe pia katika mambo mabaya kwenda kwenye mazuri, kama vile ambavyo sisi Waislamu tumekuwa kidogo baridi baridi kwenye masuala ya kimaendeleo, mambo ya kijamii, kama hivyo ujenzi wa vituo vya afya, kwamba tutoke kwenye baridi twende kwenye joto, kama anavyosema mufti wetu Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri, anasema jitambue, badilika, acha mazoea, tuache yaliyopita, tunahama kwa falsafa hii ya hijra, kuhamia mambo mazuri. Kwa hiyo tumetoa ratiba misikiti yetu yote iwe na mihadhara, iwe na darsa mbalimbali, na tumewaelekeza mada mbalimbali za kuzungumzwa. Miongoni mwa mada hizo ni kuelezea hiyo hijra ya Mtume. Miongoni mwa mada ni kuzungumzia ubaya wa mauaji ya aina zote, mauaji ya vikongwe, mauaji ya albino, kwamba si sawa, si jambo la maana, si jambo la afya kumuua mtu kwa sababu tu ni albino, kwa kujidanganya labda utapata utajiri, utavua sana samaki au utapata madini, au ikiwa labda ni kwenye uchaguzi utashinda uchaguzi. Tumesema hili hapana.
Tulilaani kwenye kipindi cha kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, haya yazungumzwe. Lakini tuna kitu kikubwa cha mmomonyoko wa maadili, nacho kizungumzwe kwa ukamilifu wake katika mihadhara yetu mbalimbali. Kiguswe hichi, kizungumzwe mambo ya ubakaji, mambo ya ulawiti, mambo ya ushoga, haya yalaaniwe, yapigwe vita, mashehe wayaeleze. Lakini tumesema lizungumzwe jambo la amani, umoja na mshikamano wa Waislamu na watu wa madhehebu zingine, dini zingine. Tuishi kama Watanzania, tuishi wamoja kwa maana ya kulinda ile amani na utulivu wa nchi yetu. Sanjari na hilo, tuendelee kuwaeleza watu mradi wetu mkubwa unaoitwa Ahlul Khair. Makusudio yetu kukusanya waumini na wasiokuwa waumini, kwa maana Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tunakusanya watu wa kheri, tunaita mpango wetu unaitwa Ahlul Khair, watu wa kheri 10,000 ambao watakuwa wanachangia ima 1,000 ama 2,000, 5,000, 10,000, 20, laki, kutokana na uwezo wake mtu anaweza kuchangia kila mwezi. Kwa hiyo tumesema mambo haya yazungumzwe kwenye mimbari zetu kwa muda wa wiki nzima. Tulieleze jambo hili, watu walifahamu, watu wajisajili. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea kufanyika. Lakini sanjari na hilo tumeeleza, tumeelekeza kwamba tutakuwa na ligi ambayo inaitwa Mufti Cup, Mufti Abubakar Zubeir Cup. Tumeanzisha kikombe kitakuwa kinashindaniwa kila mwaka. Tumeanza mwaka huu na kina timu 8. Wasaidizi wangu watakuwa walieleza vizuri. Tuna timu 8 pale ndani ambazo zitashindana na mshindi atakuja kupata zawadi nono. Kikombe hicho tumekipa jina heshima ya Mufti katika kuliendea jambo hili la mwaka mpya wa Kiislamu, lakini katika kuelezea huu mradi wetu wa Ahlul Khairi na kuwaleta Waislamu pamoja, na katika kueleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo inayofanyika mkoani Mwanza, ukiwemo mradi wetu ule mkubwa wa ujenzi wa vituo vya afya 7, kama ambavyo tumeanza Ilemela, ambapo tayari tumemaliza jengo lile la wagonjwa wa nje. Sasa hivi linasafishwa, linapigwa ripu, linawekwa madirisha, linafungwa madirisha. Kazi tunayoendelea nayo sasa ni kuweka kichoma taka na kuanza kujenga vile vyoo na kadhalika. Lakini ukenda Sengerema tumemaliza na yenyewe OPD, kwa maana jengo la wagonjwa wa nje. Ukenda Misungwi tumemaliza msingi na sasa tunapandisha. Ukenda Nyamagana, kwa maana pale Kishiri, tumeanza ujenzi wa ghorofa 3 kwa kuweka zile beam tumeanza kujenga, na tumewaeleza namna michango iliyokusanywa kwenye Badri Day na michango yetu midogo midogo ambayo tunaikusanya katika bidhaa 5. Michango ile tunawaeleza watu namna gani ilivyotumika na ule mgao wa pesa ulivyokwenda kwenye mawilaya. Lakini kama hilo halitoshi, tunawaelezea mradi mkubwa unaofanyika hapa BAKWATA mkoa ambao unajenga ofisi ya kisasa ambayo itakuwa ni ofisi ya shekhe wa mkoa na wasaidizi wake wote humo, katibu wa mkoa, mwenyekiti, JUWAKITA, JUVIKIBA, idara mbalimbali. Lakini katika ofisi hiyo kutakuwa na maabara itakuwa hapa mkoani, na maabara hiyo tayari Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania aliipa jina ikaitwa Sharif Idrisa Umar Al-Ahdari. Al-Ahdari itaitwa hivyo maabara hiyo. Kwa hiyo tunataka kuwaeleza watu waumini wa Kiislamu na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wajue kazi inaendelea kufanyika ili watuombee dua, na wale wenye uwezo wa kuweza kutusaidia kuchangia waweze kuja kuchangia. Lakini ndani ya wiki hii moja tumekusudia pia tunawaomba watu wa kujitolea damu. Tumeweka utaratibu wa kuwaomba watu wajitokeze katika maeneo yetu ya kwenye hapo patapokuwa panachezwa mpira, kwa maana uwanja wa Nyamagana ndio ligi yetu itafanyika. Tunapenda pale tutaweka madaktari, manesi ambao watakuja pale kwa ajili ya kuchukua damu, kwa damu ile kwa ajili ya kusaidia watu wanaopata ajali, watu wenye kujifungua, watu wenye maradhi mazito mazito na kadhalika. Kama mjuavyo, damu hainunuliwi mahala popote, hakuna duka linauza damu. Kwa hiyo haya ni mambo yatafanyika katika kipindi hichi. Lakini kama hilo halitoshi, katika kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hili la mazingira, na hili ni maelekezo ya BAKWATA Taifa. Kama mtakumbuka, hata kwenye baraza la Eid al-Adha, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ameelezea habari ya kuanza kampeni nchi nzima kupitia BAKWATA ya kupandaji miti. Kwa hiyo na ikazinduliwa kule Bolisa. Kwa hiyo tunaanza na hiyo, kwa maana tarehe 6 tutakuwa na uzinduzi wa upandaji miti. Tumejipa miaka miwili tuhakikishe tunapanda miti 175,000. Kwa Kwa maana kila wilaya itapanda miti 25,000. Maelekezo yetu ya awali katika wiki hii tumeomba kila msikiti katika mkoa wa Mwanza, misikiti inayosimamiwa na baraza, kuhakikisha imepanda miti 10 kwenye siku ile ya uzinduzi. Lakini tunawahamasisha waumini mmoja mmoja kupanda mti. Lakini siku ile pale tutakwenda kupanda miti kwenye kituo chetu cha afya kilichoko Kiseke, ambacho ndio kituo cha wilaya ya Ilemela. Tutapanda miti pale. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni uzinduzi, na baada ya hapo tutaendelea kupanda kidogo kidogo mpaka tutimie kiwango ambacho tunachokihitajia. Sanjari na hilo, tumekubaliana kwamba tutakuwa na tukio tarehe 7. Tukio hilo la kupanda miti litakuwa saa 3 asubuhi, litafanyika pale Kiseke. Lakini tarehe 7 tutakuwa na dua saa 3 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Tutakuwa ni dua maalum ya kuombea watu waliotoa wakfu mali zao. Wazee wetu waliopita walitoa nyumba zao, wengine wakatoa mashamba yao, wakatoa vitu vyao kwa ajili ya kutumikia Uislamu ili Uislamu uende mbele. Sasa tunataka, tumekuwa kimya, tunajua wanapata thawabu, lakini lengo letu tuwataje, tuwakumbuke, tuwaombee Mungu na vizazi vyetu vijue kwamba mnatuona leo tuko mbugani hapa, aliyetoa hii ni fulani. Mnatuona leo msikiti wetu una nyumba hizi mbili, aliyetoa ni mtu fulani. Kuna watu walitoa nyumba zao wakfu, wakaridhia familia zao, wakati mwingine zibaki maskini. Sasa hawa hawatakiwi kusahauliwa, wanatakiwa tuwakumbuke na tuwaombee Mungu ili Mwenyezi Mungu awabarikie na familia zao kama zipo, basi Mwenyezi Mungu nazo azibarikie. Sasa tarehe 8 itakuwa ndio kilele ambayo tunahisia kutokana na mwandamo wa mwezi inaweza ikawa ndio tarehe 1. Kwa kaifama yakunu vile itakavyokuwa, tumepanga tarehe 8 ndio itakuwa kilele, na shughuli hiyo itafanyika pia pale Nyamagana. Sanjari na hilo, kwenye hili ligi yetu itaanza tarehe 2, ligi ya mpira itakwenda mpaka tarehe 7 jioni. Fainali itakuwa tarehe 7 mwezi wa 7. Na washindi wote wa haya yaliyofanyika, zawadi zitatoka tarehe 8. Tarehe 8 kutakuwa na zafa, maandamano ya amani makubwa kabisa ambayo yatawaleta Waislamu wa mkoa wa Mwanza, wa jiji la Mwanza. Tutakutania Masjid Raudha Lumumba. Pale ndipo tutakuanzia zafa maandamano yetu, na maandamano hayo mgeni rasmi atakayeyapokea ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ndugu yetu Said Muhammad Mtanda, ambaye amekubali mwaliko wetu na atashiriki katika maadhimisho hayo ya mwaka mpya wa Kiislamu yatakayofanyika pale katika viwanja vya Nyamagana. Yeye atapokea maandamano yale na kutakuwa na hutuba na atatoa zawadi mbalimbali. Kwa hiyo tumeendelea kuwanasihi mashehe zetu katika kipindi chote hichi cha kuendelea kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, basi katika zile hutuba zetu wasiache kuzungumzia swala zima la mmomonyoko wa maadili. Lakini tunaenda kwenye uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, na kwa taarifa tulizonazo ni mwezi wa 11. Kwenye kipindi kama hichi nchi inataka kuombewa sana dua, lakini katika kipindi kama hichi wananchi hawa, wananchi wa Tanzania waelezwe maneno mazuri kwamba mwenye kuona anayo haki na ana sifa aingie kwenye kugombea, lakini kama ametimiza umri ule wa kuchaguliwa, wa kuchagua, asiache kwenda kupiga kura. Lakini itapotangazwa ile daftari kwenda kuhakiki daftari, pia tujitokeze kwa wingi kwenda kuhakiki daftari. Kwa hiyo utakuta maadhimisho haya ya mwaka mpya wa Kiislamu ni maadhimisho yamekusanya mambo mengi mazuri kwa wakati mmoja, na yote yatashughulikiwa kwa mpango maalum. Tunazo kamati mbalimbali. Leo tumekutana pia na Zawi ya Muridi, shirikisho la Zawi ya Muridi Al-Qadiria katika mkoa wa Mwanza, lakini tayari tuna idara ya kina mama ambayo sasa imeanza kazi ya kukutana na kina mama kwa makundi yao kuzungumza nao, ambayo iko chini mwenyekiti mama yetu Bi Amina Masenza, katibu Bi Zainab binti Haruna, lakini tumempata mratibu anayesimamia ile idara Bi Khadija Liganga, ambao sasa wanashughulikia jambo lile. Lakini hapa ndani sisi kama viongozi wa baraza tuna kamati yetu ya maendeleo na kamati ya wataalamu chini ya Al-Ustadh Hamza na Ustadh Muhammad Barwani, ambao wanaendelea kujipanga vizuri kuhakikisha mambo yote haya yanakwenda vizuri. Wito wangu kwa Watanzania, kwa wana Mwanza kwamba tunawakaribisha katika matukio haya yote, tunaomba tuhudhurie katika mihadhara huko misikitini itakokwenda kufanyika, lakini katika matukio mfano kujitolea damu tujitolee, lakini katika matukio ya kupanda miti tujitolee. Nyote mnajua rais wetu ambavyo amekuwa kinara katika jambo hili, tuhakikishe kwamba utaona kwamba BAKWATA mkoa wa Mwanza tunamuunga mkono Na baadhi ya wahisani wetu hata kutoa gesi, majiko ya gesi kwa walimu wa madrasa, kwa wazee, kwa watu waliotumikia dini. Almuhimu kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais ya kukabiliana na uchafuzi wa mazingira na kukabiliana na hali ile ya kutaka hewa safi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili jambo ni kubwa na haya ndiyo maelezo ya jumla ya mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo nimuombe mtazamaji wetu, msikilizaji wetu mtukufu, kupitia kwenu waandishi wa habari, basi pazeni sauti, muwape watu ratiba hiyo, na tayari ratiba imetolewa, tuifuate na kila mahala tuhudhurie. Mfano kwenye mechi zile za mpira tuhudhurie, siku ya upandaji miti tuhudhurie, siku ya dua ya kuombea waliotoa wakfu tuhudhurie, lakini siku ya kilele tarehe 8 tujitokeze kwa wingi. Na tumeomba Waislamu wajitokeze, wavae kanzu zao nzuri, wenye majuba wavae hijabu, kina mama wavae mitandio mizuri mizuri, wavae vilemba, vishali vitoke, na inshallah tutaomba baadhi ya mahujaji katika mkoa wetu wa Mwanza basi wahudhurie katika shughuli ile, ili pia tupate dua za mahujaji siku hiyo katika kuiombea nchi yetu, kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kuiombea serikali yake kwa ujumla, lakini kumwombea mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Wito wetu ni kuwaomba kila anayefuatilia habari hii ajue kwamba tuna jambo kubwa la ahlul khairi, ujisajili katika hili jukumu la wewe kuwa mtu wa kheri, uwe katika orodha ya wale watu 10,000 wanaochangia kheri kila mwaka. Namuomba Mwenyezi Mungu, yani kila mwezi, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.